Bana, hii ni Manara TV, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Kwenye tetesi za mpira huu ni wakati wake. Baada ya ligi ya NBC kutamatika, baada ya Young Africans kuchukua ubingwa. So kulikuwa na tetesi nyingi nyingi, fulani kasaini Jangwani, fulani kasaini Simba, Azam wamempa thank you mchezaji fulani, Simba ametoa thank you mchezaji fulani. Lakini moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kikizua gumzo ilikuwa ni suala la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mchezaji huyu ambaye amefanya makubwa katika ardhi yetu ya Tanzania. Kulikuwa na sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii, Chama anaenda Jangwani au Chama anasalia Simba Sports Club. Lakini leo asubuhi klabu ya Young Africans imetoa taarifa kwamba Clatous Chota Chama mwamba Lusaka amesaini Jangwani kwa mkataba ambao bado haijafahamika kasaini miaka mingapi. Hili ni pigo kwa mashabiki wa Simba, lakini hii ni furaha kwa mashabiki wa Young Africans kwa sababu muda mrefu Chama walikuwa wakimuhitaji katika klabu yao. Na tukumbuke tu tangu klabu ya Yanga imeanza na tangu Clatous Chota Chama ajiunge na klabu ya Simba, kila mwaka kulikuwa na tetesi za Chama amesaini Jangwani, lakini inapofika mwisho wa usajili inakuwa sio hivyo, anabaki kusalia kwenye klabu yake ya Simba Sports Club. Lakini kwa mwaka huu 2024 imekuwa tofauti kidogo. Wananchi wameweza kuinasa saini ya Clatous Chota Chama mwamba Lusaka. Bana, kuna mambo mengi sana hapa ambayo yatatokea. Kuna siku nimesikia baadhi ya mashabiki wa Simba, baadhi wanasema kwamba endapo Simba itaachana na Chama na endapo Chama atasaini Yanga, wao wataacha kuishabikia Simba. Mazito hayo. Huyo GB64. Na juzi pia nimeona Ahmed Ally ameulizwa kuhusiana na kitu hicho, yeye kwa mtazamo wake akasema kama kuna shabiki yupo ambaye anaweza akaacha kuishabikia klabu ya Simba kwa sababu ya mchezaji kahama upande mmoja kwenda upande mwingine, huyo atakuwa ni Tahira. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally. So kuna gumzo tena hapa, watu wanajiuliza kwa nini klabu ya Yanga imewahi kumtambulisha Chama asubuhi kabisa, na hii walitangaza muda mrefu sana kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 7 kuna bomu litaachiwa. So hilo bomu watu walikuwa wakijiuliza ni nani nani, hatimaye imekuwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Sasa kwa nini Yanga imemtambulisha saa 2 tu kamili asubuhi? Picha za Chama tayari zikiwa kwenye ukurasa wa Young Africans. Nimejaribu kusoma comment hapa kupitia klabu ya Yanga hapo kwenye peji yao ya Instagram. Watu wanasema ni kutokana labda Simba ilitaka kumpa thank you Chama saa 7 mchana wa leo. So Yanga wameamua kuwahi kumtambulisha Chama ili tu isionekane kwamba Chama kaondoka. Yanga ameonyesha kwamba mimi nimemsaini Chama akiwa bado ana mkataba na klabu ya, ndo watu hivyo wanajaribu kuunganisha hizo doti. So drop your comment kupitia Manara TV hapo, tuambie unahisi usajili wa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Young Africans kuna kitu utaenda kuongeza? Hivi karibuni pia kulikuwa na sintofahamu ya wachambuzi mbalimbali wa Tanzania. Kila mtu alikuwa akijaribu kusema la kwake bwana. Katika klabu ya Yanga yupo Aziz Ki, lakini klabu ya Yanga pia hapo yupo Pacome Zouzoua, wote wanacheza namba 10 na ni wachezaji wazuri sana. Pasipo kumsahau Maxi Mpia Nzengeli. Wanasema Chama Yanga alikuwa anaenda kucheza nafasi ya nani? Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinazua gumzo sana sana sana. So kila mchambuzi alijaribu kuonesha hisia yake, kuonesha uchambuzi wake kwamba Chama anaenda kucheza na mangapi. Kuna baadhi ya watu wanasema Chama Yanga amekuja kukaa benchi tu kulingana na Baadhi ya wachezaji wazuri ambao wako pale. Watu wanasema Chama atacheza nafasi ya nani? Maxi Mpia Nzengeli namba 7? Jibu itakuwa hapana. Atachukua nafasi ya Stephane Aziz Ki? Jibu itakuwa hapana. Atachukua nafasi ya Pacome Zouzoua, fundi wa mpira kutoka Ivory Coast? Watu wanasema hapana. So mwenye majibu ya haya yote ambayo yanatokea atakuwa ni Miguel Gamondi, kocha wa Yanga. Yeye ndiyo anajua Chama atacheza position gani. Yeye ndio anajua kulingana na mechi Pacome ataanzia bench, ataanza Clatous Chota Chama, au yeye ndio atajua kwamba hii game kwa namna ambavyo inaenda Aziz Ki atatusubiri, atacheza Chama. Mimi nadhani hii ni big story kwa leo. Nadhani ni habari kubwa sana. So kitu ambacho sasa hivi watu wanajaribu kusubiri ni reaction za mashabiki wa Simba. Watafanya nini leo mashabiki wa Simba? Na Ahmed Ally jana alikuwa mahali akiwahabarisha wana Simba kuhusiana na Simba Day ambayo itafanyika mwaka huu. Alikuwa akizungumza kwamba watu wengi wanasubiria thank you ya Chama, lakini pale pale akawaambia mashabiki kwamba waendelee kusubiri, waendelee kunywa mtori, nyama ziko chini. Alikiri kabisa Chama ni mchezaji ambaye amefanya makubwa ndani ya klabu ya Simba. Amefanya vitu vingi sana ambavyo wachezaji wengi ambao wamewahi kupita Simba labda pengine hawajawahi kukaribia ule ubora ambao yupo nao Clatous Chota Chama. Na akaongezea pia kama Chama angekuwa ni mchezaji wa kawaida kawaida, nimeongea kwa sauti ya Ahmed Ally hiyo, anasema kama Chama angekuwa ni mchezaji wa kawaida kawaida basi wangekuwa shampa thank you muda mrefu sana, lakini kulingana na ubora wake na mashabiki wa Simba, kupendwa na viongozi wa Simba kwa kile kitu ambacho Chama amekifanya ndani ya klabu ya Simba ndo imefanya mpaka sasa hivi Simba walikuwa bado hawajui Chama wampe thank you au aendelee kubaki katika klabu ya Simba. So mi moja kati ya kitu ambacho nakikumbuka kwa Mwamba wa Lusaka ni goli ambalo aliwafunga Nkana Red Devils akiwa amevalia jezi nyekundu. It was amazing game. Ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Ndani ya dakika 89 baada ya Simba kukoswa koswa kufungwa, mpira ulianzia kwa Manula ukaenda kwa James Kotei. James Kotei akampa Haruna Niyonzima Hakizimana, baba mzazi, Baraka Mpenja anamuita hivyo. Baada ya hapo mpira ukaenda kwa Chama. Chama alifanya maajabu makubwa ndani ya dakika 89. Chama aliipeleka Simba robo finali. It was amazing game. It was amazing. Nadhani moja kati ya kitu mashabiki wa Simba ambacho wanakikumbuka ni miongoni mwa hiyo game Nkana Red Devils, kwa sababu watu walikuwa wanasema Simba hana uwezo wa kumtoa Nkana. Nkana ashafanya makubwa Afrika. Nkana amefanya hivi, Nkana alifanya vile, Nkana alimtoa Al Ahly, Nkana alifanya hivi. So alichokifanya Chama ilikuwa ni kitu ambacho hakikufikiriwa na watu wengi. Na kama mnakumbuka Azam TV enzi hizo, kuna kupitia screen zao kuna kitu kikubwa sana alikifanya, alipitisha ma helicopter juu kwamba deal done, mission accomplished. Ilikuwa balaa sana. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho mimi nakikumbuka kwa Mwamba wa Lusaka, Simba dhidi ya Nkana Le Devils. Baada ya kupitia Manara TV, wewe tuambie ni game gani ambayo utaikumbuka Chama aliwahi kufanya maajabu, iwe klabu bingwa au iwe kwenye ligi. Mimi naitwa Ken Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Hii ni Manara TV. Subscribe kupata more updates.